Nasema nataka niongee na rafiki yangu,
Eh,
rafiki mwanaume,
eh,
rafiki mwanaume.
wanaume
Eh,
afanyaje?
akaniambia hivi,
Eh,
naomba simu yako
eh,
ili niongee na rafiki yangu,
eh,
yaani ni mtu anayenitongoza sawa,
eh,
ni mke wa mtu, si ndio?
mke wa mtu.
Ni tena ni jirani kabisa.
Eh,
Ili aongee na rafiki
eh,
mwana aongee na rafiki mwanaume.
eh.
Nikamwambia jamani, hii simu yangu itakuja kuleta ugomvi. Je, yule wa kule sasa itakuwaje? Ngoja nikaogopa kuuliza, nikasema ngoja kwanza ili nikuulize, eti ni halali?
Sasa ilikuwaje kwaje hapo? Eh, eh,
Ni halali
eh,
eh?
eh.
Ni halali, ni halali
Ni halali kuazima simu ya kwako ampigie mwanaume?
eh? Nasema ni halali
Hiyo sio halali, kwa sababu ukiangalia unafanya mambo ya kipekee,
eh. Kwa mfano nimeona kitu gani tatizo
mambo yanakujengea wewe yani future fulani, kwa sababu akiazima simu afu mwanaume akianza kusumbua wewe inakuwaje?
eh. Hebu niambie, alafu tena baadaye, je, akianza alafu huyo ni mtu yeye ana mume wake, alafu ni sina si ndio?
Alafu yeye ni mume wa mtu.
Yeye ni mke wa mtu yule bwana yule ndo sijui mimi sijampa bado sasa
Hiyo inakuwa sio halali, my sweet.
eh.
Hauwezi ukazima simu ya mtu afu akampigia mwanaume wake, akianza kusumbua wewe, je, itakuwaje kwaje?
Sio mwanamume wake, yaani mwanaume ambaye ni rafiki mwingine wa nje ya ndoa,
Ah, ni mwanaume wa ndoa.
yaani mume wa ndoa, alafu tena apigie na rafiki mwanaume ili aongee naye kwenye simu yangu. Je, hii
Ah, nikajua unasema kuna mwanaume taka akuonge simu afu umekataa. Eti my sweet.
ni mwanamke
Eh,
anaomba simu
eh.
ili ampigie rafiki yake ili aongee na rafiki wa nje ya ndoa mwanaume,
Ah, hapo nimesha kusoma.
kupigia kwenye simu yangu ni halali?
Ah, hiyo.
Ni halali
Sio, unajua nikwambie kitu moja maidari.
eh,
Yaani sometime nikwambie.
eh, eh,
Wewe si uko pande za Manyara.
eh,
Kwa mfano mimi pande za Manyara
eh,
tuko mimi na wewe tunapiga story.
mhm,
Lakini bahati mbaya nikakwambia da, wacha subiri niende kwenye mahangaiko yangu hapa kupiga kazi kidogo.
mhm,
Lakini baada ya muda kidogo ukanikuta nimesimama na mwanamke natembea naye barabarani, utachukuliaje hapo?
eh, eh. Najisikia vibaya
E, lazima ujisikie vibaya kwa sababu ukiangalia hata tukiwa kwenye maongezi kuna vibaya unaweza ukajisikia kwa sababu nakuwa tayari ni mume wa mtu,
eh, mhm.
nakuwa tayari ni mume wa mtu.
Eh, imeshakuwa mume wa mtu sasa.
E, kwa hiyo inakuwa ni shida sana.
Mimi nikaogopa,
E,
nikasema jamani, sasa kwangu mara namba zikakuja ikaenda kule,
hiyo inakuwa haiwezekani.
itakuwa uchonganishi.
E, inakuwa haiwezekani.
Nikaona
Lazima hapo nitasema da, ila mimi na mpenzi wangu inakuwa ni ngumu.
mimi nikamwambia yule dada,
Eh,
wewe dada, ngoja sasa kaleta uchonganishi kwenye simu yangu, kwa sababu sasa yule bwana atakaposikia italeta uchonganishi,
wanasema hainaleta uchonganishi mkubwa, ndio maana mtu inakuwa hajui kitu kama hicho, kwa sababu ukiangalia, si unajua hali ya pale na pale, na wanaume wengine tunakuwa tuna wivu pia.
unaona. Mhm.
Eh, kwa hiyo inakuwa ni shida sana.
Sasa unajikuta hata nyumba unavunja mwenyewe, sasa unaanza kulaumu.
Hey, ndio hivyo, kwa sababu inakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Mm.
Kwa hiyo sio hatari
Ah, hiyo sio haipo. Unajua wewe, nikwambie kitu moja Maidari,
eh.
Kulikuwa na mtu mmoja,
Mm.
yani ni mzee wangu sana Babu Kenya.
Mhm.
Umenielewa?
Eh.
Lakini ukiangalia siku moja alikuwa kama hivi na maidari my city yati, yani katika tunajua Babu Kenya tena, lakini ukiangalia kutembea sehemu fulani, mara da mke wake akamfumania njiani kama Babu Kenya hivi.
Mm. Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Unaona, lakini ukiangalia ana wivu at least, unafahamu?
Mhm.
Halo,
Eh.
unafahamu? Si unajua kuna ule wivu unakuwa hapa na pale, lakini hivyo mfumania tu ta, lakini basi akaamua tu ampotezee.
Mhm.
Siku hadi siku ndio mwanamke akaomba msamaha, yalikuwaga yameisha, ni muda mrefu, sio sasa hivi,
Mhm. Eh. Eh.
unaona?
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo yani. Kwa hiyo ukiangalia, ungekuwa ni wewe umemfumania mwanaume utafanyaje?
Asema mimi niogopa.
Utafanyaje?
Nikaanza kuona nilikuwa nasema
Eh,
nikaanza nikiomba Mungu, mara akaja kunitongoza tena mimi.
eh.
Nikaogopa, nikawa naanza tu hivyo kwenye akili yangu mimi.
Ai, lazima unampotezea kwa sababu ukiangalia anakuwa yani inakuwa ni hafifu sana, si unajua ndoa tena.
Unaona? Sasa ngoja kesho.
Eh?
Kesho akinifuatilia yule dada
Eh.
na kudipa, alafu napiga, alafu nampa simu
Eh?
na kudipa, alafu kesho akinifuatilia
Yupi akufuatilia?
na kudipa, ukipiga nampa simu, sawa eh?
Akufuatilia mdada.
Lakini akiendelea akiniambia bana, naomba simu,
Eh.
mimi nishamwambia mke wangu hataki,
Yaani unajua ukimpa simu, si unajua anza kufundisha uhuni.
si ndio?
Kwa hiyo inakuwa ni unajisimamia wewe kama wewe. Unashangaa kwa mfano nikasikia da Esther kesho, yani Esther amefariki.
Eh,
Sina kwani uzembe wa Esther.
eh, eh,
Wewe ni Esther. Wewe ni Esther.
eh,
Unasikia da wamemzika, kumbe kwa sababu ya uzembe wa wanaume.
jamani,
Eh?
mimi nikasema hivi,
Wanasema
akija kesho kunifuatilia
eh
nitakudipa, alafu kishapiga nampa simu, sawa?
eh niongee naye.
Eh,
Aya, wewe mpe tu mimi niweze kuongea naye makavu live. Sasa my honey, my carpet,
eh, na, eh, mm, mm,
kidogo kidogo kidogo, mawasiliano kidogo yako hafifu kidogo, nakupigia sasa hivi dakika 2 tu.
eh, eh,
Umesikia?